لو ما البحار بجمعها كان المداد أحمد ما كفى. والله لو قلم الزمان من البداية للنهاية ظل يكتب ما اكتفى. والله لو قبر الرسول تفجرت أنواره للبدر ولا وقف. تكفيه لقيا في السماوات العلى وبحضرة العرش الجليل تشرفا. يكفيه أن البدر يخسف نوره لكن نور محمد لن يخسف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Nimesimama kufuata amri, lakini waliomo kuliani na kushotoni, mimi nimewekwa niko katikati, ni kama nimezunguliwa, nimepata bahati ya mashehe kwamba wote hawa ni mashehe zangu, na ni amri nizungumze, pamoja na kwamba kiumri na kiilmu sistahiki kusimama mbele yao, lakini ni amri kutoka kwao, nikiwa na imani insha Allah itakuwa ni dua. Sote hapa tumefurahika kwa kukusanyika mkusanyiko kama huu wa Mtume Muhammad. Tumeelezewa hapa ya kwamba lau kama si Mtume Muhammad sisi tusingemjua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya mtume ndio sisi kumjua Mwenyezi Mungu. Ibada zote ambazo sisi tumezifanya ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Huwa unwanu ibada wa unwanu tauhid, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sifa zake zote ambazo tumemsifu hapa kutoka tulipokuwa tumekaa mpaka tumesimama, ndio yule mshairi asema wallahi law ma'ul bihari bijam'iha kana almidadu liwasfi Ahmad ma kafa. Law qalamu zaman min albidayati linnihayati wala yaktubu maktafa. Lao bahari yote ikusanywe, hii bahari ambayo sisi tunaijua iwe ni wino wa kalamu, kalamu ziandike sifa za Mtume, bahari itamalizika na sifa za Mtume zinaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulivyokuwa kwenye kiyama hapa, tukasikia kasida zinavyoimbwa kutoka kwa sahibu al-maqam al-Habib al-Allama Sayyid Jafar, akatuimbia tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kula matungu kikutaya huondoka. Haya maneno ni maneno makubwa sana. Tabibu wa moyo wangu, aambiwa Mtume Muhammad, tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kula matungu kikutaya huondoka. Jaa faqirun ila qabri alhabibi sallallahu alayhi wasallam. Kuna fakiri mmoja alikuja mpaka kwenye kabri ya Mtume Muhammad. Alipofika akaulizwa, madha turidu, ataka nini? Akasema jitu ila indi tabib, nimekuja kwa daktari. Watu wakamshangaa. Akaulizwa, hal jita ila almustashfa am dhalalta at-tariq, mbona hatukuelewi umekuja hapa kwenye kaburi ya Mtume kisha wasema nimekuja kwa daktari? Wewe umekuja hospitali ama umepotea njia? Jawabu lake akaambia, bal jitu ila sahibi shafaati yawm alwa'id, nimekuja mimi kwa yule atakayeshufaia umati wake siku ya Kiyama.
Salieni Mtume.
Akaulizwa tena, wa hal indahu dawa, wasema umekuja kwa daktari, je, huyu uliyemjia hapa anayo dawa? Sikiliza jawabu lake. Jawabu lake akawaambia, dhikruhu dawaun wassalatu alayhi shifaun walwuqufu fi qabrihi istifau. Kumtaja Mtume ni dawa, dhikruhu dawaun, kumtaja tu Mtume jina lake ni dawa. Ndio tukaambiwa hapa, tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, dhikruhu dawaun, kumtaja Mtume ni dawa. Mtu atauliza, kumtaja Mtume ni dawa kivipi? Iwe dawa? Maana hili pia lilijadiliwa.
Assalamu alayka ya jali kurubi. Hii pia ilipingwa sana. Vipi mtume yuondosha makero? Mwenye kuondosha makero ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia watu wakaipinga kusema ni shirki, kwamba mtume haondoi makero. Kisha na mtu dalili anayoitegemea yeye, ategemea aya kwenye Qur'ani, asema kul inni la amliku lakum darran wala naf'a, kwamba Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi. Dalili kul inni la amliku lakum darran wala naf'a. Hii ndiyo dalili ya mtu anayoitegemea. Waqad man qila lilkhutabai wasfu idha lam yartawu fi alilmi fahma yaquluna alkalama bikulli juhdin wala yadruna an ma'nahu ilman. Wajua kitambo kushasema kuna baadhi ya makhatibu wana aibu sana. Idha lam yartawu fi ilmi fahman, ikiwa hawana fahamu katika elimu, yaquluna alkalama bikulli juhdin, utamwona mtu azungumza sauti kali, jazba, majasho yamtoka, wala yadruna an maanahu ilman, kumbe anachokizungumza hata maana yake hajui azungumza kitu gani. Sasa ukisema kul inni la amliku lakum darran, ndo mtume hadhuru hanufaishi. Hebu twendeni katika tafsiri. Mtume hakusema kul inni la astati'u an adhurra. Angalieni lugha jamani, tusomeni. Kuna tofauti ya kumiliki na kuna tofauti ya istitaa. Mtume asema mimi similiki. Kila Muislamu yuamini mwenye kumiliki kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yale aliyoyamiliki Mwenyezi Mungu, istitaa mwanadamu amepewa, ana uwezo wa kufanya. Wewe ni suala mimi niulize, mtu anapokuwa mgonjwa, anayepoza imani zetu kwenye nyoyo zetu, anayepoza ni nani? Ni Allah. Ashafi huwa Allah, anayepoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikienda hospitali kwa daktari, shakuwa mushriki mimi? Anayepoza si ni Mungu? Sasa tukitini zitandani pale na tasbihi pale pale tutapoa, tusiendeni hospitali. Allah ndiye mwenye kupoza, ni katika milki yake. Ule daktari ni istitaa, ni uwezo amepewa. Haya ni masala lazima tuyaelewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwaondoa makero. Leo mpaka sisi tuko duniani tuanufaika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sifa zikishirikiana si tatizo, daraja ndio tofauti. Al-ishtiraku fil wasfi la yani al-istiwaa fil maratib. Kushirikiana katika sifa haina maana kulingana katika daraja. Daraja ni tofauti. Daraja ya malaika ni mbali, daraja ya Mwenyezi Mungu ni mbali, daraja ya mtume ni mbali. Hata ukisoma Qur'an, Qur'an yatuambia Allahu yatawaffa al-anfus, anaifisha na anaihuisha ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Allahu yatawaffa al-anfus. Lakini huku huko kwenye Qur'ani tuambiwa kul yatawaffakum malakul maut, haya malaika anayofisha. Utapinga, utasema hizi aya hugongana. Kwenye Qur'ani, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, anayetoa riziki nani? Ni Allah. Lakini humo humo kenda wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu. Haya mwanadamu pia anakupa riziki, utasema kuna shirki. Haya ni mpaka upige goti usome lugha ndio utaelewa. Lakini kwa kuwa lugha ikiwa hakuna, ndio pale mtu hutukana wanazuoni, ndio pale mtu hukosa mwelekeo, ndio pale mtu huropokwa, ndio pale mtu hupoteza watu. Na hili ndio tatizo kubwa ambalo kwamba tunalo katika ulimwengu kama huu. Mimi sitaki nizungumze mengi, itakuwa si adabu. Kama tulivyoambiwa, tunaye mwanachuoni wetu, mlezi wetu, baraka yetu, Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Said Abdul Qadir bin Said Ahmad bin Muhammad Adnan Al-Ahdal. Bila shaka sote macho yote yameelekea kwake ili tupate faida kutoka kwake, lakini mimi la mwisho ni kuwapongeza mabarobaro wenzangu kutoka hapa Maweni ambao Mulikaa mukafikiria kuweka jambo kama hili ambao haya ni maulidi ya mabarobaro wa hapa katika maeneo ya Maweni. Kwa kuwa ni jambo limeanzishwa hivi sasa, insha Allah Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na tuombe uhai na uzima mpaka mwakani. Maadamu hili jambo la mabarobaro, basi na mimi pia ni katika nyinyi, mimi pia ni katika mabarobaro. Kwa hivyo insha Allah mwakani na sisi tutajiandaa tuje hapa wengi kutoka Watamu, ni watoe mabarobaro kisawa sawa, tujaze barabara yote hili kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.